Mimi Meja Jenerali Wilbert Augustine Ibuge ninakukabidhi makabidhiano haya tuliyosaini rasmi kwa ajili ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma yakiwa yamekamilika pamoja na hati kama ambavyo tumesaini. Nakutakia utendaji mwema sana. Nitumie nafasi hii kwa dhati ya moyo wangu kwanza kukupongeza sana kwa uteuzi wako kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma na kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu kushika dhamana hii kubwa ya kuwatumikia wana Ruvuma. Hongera sana. Lakini pia nitumie nafasi hii kwa dhati ya moyo wangu vile vile kushukuru wewe mwenyewe kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa namna ulivyofanya kazi nami ukiwa mkuu wa wilaya, na tuna historia, tumefanya kazi nyingi huko nyuma pamoja. Bado ninafarijika sana kwamba imempendeza Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwamba nakukabidhi kijiti hiki. Sina tashwishwi na imani alionayo kwako, lakini binafsi pia kwa sababu nafahamu uwezo wako, sina shaka na utakayoendelea kuyafanya. Nimefarijika kufanya kazi na timu yenye weledi, timu ambayo imebaki kuwa timu iliyounganika kwa lengo la kufikisha matarajio ya wananchi, lakini maono ya Mheshimiwa Rais kule yanakopaswa. Na mimi nakutakieni heri, muendelee na ushirikiano huo. Sina shaka Ruvuma itaendelea kuvuma kwa maendeleo.
Lakini niwashukuru sana mliokuja hapa, mapokezi yenu ni makubwa ambayo kwangu nimeiona kama deni, na hili deni ambalo linawakilisha wananchi wa Ruvuma. Ahadi yangu kwenu ni kuwapa ushirikiano ambao mara nyingi na mara zote tumekuwa tunaufanya. Ninaahidi nitaanzia pale ambapo jenerali aliachia. Sitakuja na mambo mapya kwa sababu yote tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ushirikiano wangu kwenu utakuwepo, na kwa sababu leo ni siku ya makabidhiano na sio siku ya mazungumzo, tutapanga siku ya mazungumzo ambayo tutakuja sasa tuzungumze ili tuone mikakati ambayo tutajipangia, tuone ambayo General na timu yake ya ushindi aliyokuwa nayo, na sisi tutaanzia pale na tutaongeza na mengine.
Mheshimiwa Jenerali Ibuge, tunakushukuru sana, tumejifunza mengi. Wewe ni mlezi mzuri, tulishakuzoea, tunajua nini unataka, na kwa kweli tutakumisi sana, lakini kama alivyosema mwenyekiti wa chama, tutaendelea kukupigia simu kwa sababu tayari wewe ni mlezi wetu. Yako mambo mengine tutaendelea kushirikiana na utaendelea kutusaidia. Nikirudi kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa, usio na wasiwasi, sisi tutakupa ushirikiano wote. Kama Mungu atajalia tuendelee kuwa hapa, kwa kweli tunakuhakikishia kwamba tutafurahia kufanya kazi na wewe. Sisi na mimi nazungumza kama mwenyekiti wa wakuu wa wilaya, tutaendelea kukupa ushirikiano. Tunaamini pamoja na mwenyekiti kusema kwamba unaujua mkoa wa Ruvuma, lakini yako ambayo utajifunza kutoka kwetu, mkuu wa wilaya mmoja mmoja kwenye eneo lake.